There is a time for everything, and that is what our people must understand. Nobody has stopped you, you who is outside the cabinet, from criticizing the government.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kwa majina naitwa Boniface Owino. Aha, vita ipo. ODM inaenda kusambaratika kabisa. Sio, lakini sijui kama itasambaratika kweli ama ni maneno tu. Kwa sababu ukijaribu kuangalia vita ambavyo vipo pale ODM, ni vita ambavyo vitakuwa vigumu sana kuvimaliza. Na mimi nashangaa by the way. ODM tunajua kwamba iko kwa opposition, ambapo kitu ambacho wanafaa kufanya ni kuoppose kile ambacho government inafanya. Inafaa kuweka pressure kwa government, and that is what they've been doing for a very long time. Sasa mimi nashangaa, wewe mwenyewe ulikuwa ODM, kwa bahati nzuri ukaingia kwenye serikali. Sasa baada ya kuingia kwenye serikali, sasa unaona kwamba ile chama ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unaitumia kupiga serikali, ikikupiga wewe mwenyewe uko kwa serikali unaona vibaya. Alafu unasema kwamba wewe uko kwenye serikali, wale watu ambao wanaona uchungu kwa sababu ya wako kwenye serikali waendelee na mambo yao. Okay, unataka kukua criticized. Lakini wakikukriticize unaona vibaya. Ai manze, Wandayi naye wanatuchezea. Yaani jamaa juzi ndiye ameingia kwenye serikali lakini anataka kujifanya ni kama sasa UDA, ni kama sasa hiyo serikali hao ndio walitengeneza. Hai. Yaani Wandayi ni kama yeye hao ndio magwiji, hao ndio wale watu ambao walitengeneza serikali wa kwanza. Jamaa alikuwa mzuri sana. Jamaa alikuwa mzuri, lakini kidogo tu hivi jamaa kuingia kwenye serikali, kuonje tu serikali hivi yenyewe, power is very dangerous. Power. Hai. Nguvu hivi. Kuwa na nguvu hivi tu, kuwa na nguvu hivi ni mbaya sana. Jana Edwin Sifuna, na tunajua vizuri kwamba Edwin Sifuna ndio Secretary General of ODM. Na kama yeye mwenyewe alisema kwamba mimi nitasimama imara, nitasimama wima, liwe liwalo, wanipende wasinipende, lakini mimi kitu ambacho nitakifanya, nitasema ukweli uliopo. Lazima wajue kwamba kile ambacho wanakifanya si nzuri. Na all along tunajua kile ambacho amekuwa akifanya. Sasa jana Edwin Sifuna ameamua kwamba lazima atazungumza kweli na ata point out wale watu ambao walikuwa kwa ODM wakaingia kwenye serikali wakadhania kwamba wamefika. Na aliwa point akasema kwamba wewe umeingia kwenye serikali juzi. Na hii serikali wewe mwenyewe ulikuwa unaipinga. Baada ya kupinga serikali ukachukuliwa ukaingizwa kwenye serikali yenyewe. Sasa wale watu ambao mlikuwa mnasaidiana nao kupinga serikali unawapinga. Ile chama ambayo imekusaidia ukaonekana ukawa mtu, saizi unaipinga. Shida iko wapi? Ningependa tusikie jinsi ambavyo Edwin Sifuna anazungumza, alafu nije nikuwekee video yake Opiyo Wandayi akimjibu Edwin Sifuna. Sikiza.
Kuna watu ndani ya chama changu cha ODM wamesahau chama kilitoka wapi. Wamesahau ni nini chama cha ODM kinasimamia. Wengine wananiambia sasa wamechoka kutetea wananchi. Wanasema hawakuzaliwa kukaa ndani ya upinzani. Wanasema wamechoka kutetea haki zenu. Mimi nataka niseme vile umeniambia hapa, mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya, na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka, kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Kwa nini unajifanya wewe unapenda rais sana, mtu ambaye anasimama na chama ingine, wewe umesahau wewe ni mwana ODM? Kama wewe umechoka na ODM, ingia tu kwa Ruto direct, mkue huko, tujue nyinyi ni watu ya UDA na sisi tubaki kutetea haki za wananchi. Tuko pamoja hapo? Wanasema kwa Kiluhya, olabona luchi lutenya, abaliwe bilile niyo lwama. Ukiona mto unakauka, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huo mto umesahau mahali ambapo ulitoka. Safari ya kukomboa hii taifa si rahisi. Hata wana Israeli walichukua miaka 40, 40 years wakihangaika jangwani, wanatafuta kufika wapi? Canaan. Wewe umejiunga na upinzani tu juzi. ODM umeingia wiki 2 kabla ya nomination, ushachoka. Ushachoka, unatuambia unataka kupumzika ndani ya serikali. Serikali ya wenyewe, serikali ya wafisadi, serikali ya wauaji, serikali ya abductors. Mtatuambia nini bwana? Mimi nataka kuambia nabii, wewe bora uendelee kuniombea Mwenyezi Mungu Anipe uhai, hii sauti ambayo niko nayo, sitatoka mahali ambapo niko. Hiyo ndio msimamo.
Aya, sasa huyo ni Edwin Sifuna. Alafu nataka usikize Wandayi.
There is a time for everything, and that is what our people must understand. Nobody has stopped you, you who is outside the cabinet, from criticizing the government. You can continue criticizing it until the cows come back home. And do it properly. Because I also want to be criticized. I want to be critiqued as a member of the executive for me to deliver services properly. But don't expect me to join you in criticizing the executive. That can't be my work. If it is your work, do it. Do it properly. Do it properly. As I do mine, which is to execute. Since the beginning of last year and towards the end, Kenya has seen some very, very positive changes.
Alafu mtazamaji, niambie kama hao watu ni urogi wanarogwa ama nini? Kwa sababu watu wanaumia, watu wanateseka. Ile chama ambayo inafaa kutetea wananchi inafanya kazi yake ya kutetea wananchi na kupinga serikali, kukosoa serikali pale ambapo wanafanya vibaya. Wewe unaona kwamba uko kwenye serikali. Na hii tabia imeanza kuwa na ODM. Nilisema kwamba wale watu wa ODM ambao wanatoka Luoland, kuna kitu kasumba imeanza kuingia. Kwa sababu ukiangalia mtu kama hata Gladys Wanga kile ambacho anakisema, ukiangalia mtu kama Peter Kaluma vitu ambavyo wanavisema, unashangaa hawa ni viongozi wa ODM, hawa ni watu wa ODM kweli? Na imagine Gladys Wanga ndio chairperson wa national wa ODM. Na yeye mwenyewe anasema kwamba hii vita haiwezi wakaingilia kwa sababu hao wako kwenye serikali. Haya, mko kwenye serikali, maendeleo gani imefanywa na hao watu wenu ambao wako kwenye serikali? Swali tu ni maendeleo gani imefanywa na watu kama Opiyo Wandayi na John Mbadi wakati ambapo wameingia kwenye serikali? Yaani miezi miwili na hao watu wanajifanya ni kana kwamba sasa hao waliingia kwenye serikali kitambo. Miezi miwili tu na hao watu ni kama, yani kama dunia ni yao kabisa, ni kama hao sasa washafika kule ambako wanaenda, yani hao ni wazuri kabisa. Sijui mtazamaji maoni yako ni gani, lakini mimi kitu ambacho nakijua ni kwamba itafika wakati ambapo ODM inaenda kupasuka hivi, na ikishapasuka basi ni hivyo. Angalia mambo ambayo yanatendeka sasa hivi. Ukijaribu kuangalia mambo ambayo yanatendeka sasa hivi ODM unashangaa, is this really ODM? Ama pia kuna jambo fulani hapa. Jambo lingine inaweza pata kwamba Raila Odinga ndiye anamsukuma Sifuna. Nimeona watu kama Robert Alai wanafurahia sana, wengine wakizungumza vibaya kuhusu ODM, kuhusu watu kama Sifuna. Lakini lazima tuelewe kitu moja, kwamba Raila pia anaweza kuwa na mahesabu zake, kwa sababu chama ni chake. Na iwapo ikiwa amenyamaza, alafu mtu ambaye aliacha kama acting party leader pia amenyamaza na secretary general anazungumza, kuna kakitu. Na kitu ambacho kiko tutakuja kukijua. Mtazamaji, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia uniambie maoni yako ni gani. Lakini kitu ambacho nakijua mimi ni ya kwamba mambo bado. Mambo tukifika tufike, unaona tukifika kuanzia sasa hivi tunaingia mwezi wa pili. Kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa tano. Hapo tutakuja kujua mwelekeo ni gani kwenye chama cha ODM na mambo yako aje. Otherwise mtazamaji, niambie maoni yako ni gani na unatazama ukiwa wapi. Nimesema ukiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya? Na iwapo uko nje ya nchi pia ni vyema uniambie uko nchi gani, na kisha mambo itakuwa sawa. Ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.